Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limefanya kazi ya kupambana na uhalifu kwa kukamata wahalifu na kuzuia uhalifu. Tumekamata watuhumiwa mbalimbali katika makosa ya uhalifu zaidi ya 120 katika makosa mbalimbali. Makosa hayo ni kama kugushi listi za EFD machine, wizi wa kutumia hundi hewa, kupatikana pembe za ndovu, kupatikana na silaha, kujifanya askari wa JKT na kuchukua fedha kwa wananchi vijana kwamba anatoa ajira, kuvunja nyumba usiku, kupatikana na mali za eneo za wizi, wizi wa pikipiki, kupatikana na bangi, kupatikana na pombe ya moshi, wizi wa mifugo, lakini pia uzembe na uzuraji na kufanya biashara ya ukahaba. Kwa hiyo tulikuwa na watuhumiwa zaidi ya 120 kwenye misako yetu mbalimbali katika jiji letu la Dodoma. Kwamba katika misako hiyo kama nilivyokwisha eleza, tumekamata baadhi ya watuhumiwa ambao ni watano walikuwa wakigusi risiti za EFD machine. Kwa maana kwamba wanatoa risiti za, wanatengeneza risiti bandia za mabasi, nyumba za kulala wageni kwa ajili ya kudai malipo hewa. Yani wanaweza kushirikiana na watumishi wa taasisi za serikali ambao si waaminifu, wakaondoka na risiti kwamba wamelala au wamesafiri kwa usafiri wa teksi, basi au kulala kwa nyumba za wageni. Lakini pia kulikuwa na wezi matapeli ambao wamezunguka maeneo mbalimbali. Hawa nao wamekuwa wakitumia hundi hewa. Wanakwenda kwa wafanyabiashara wakubwa, wanatoa hundi, akishatoa hundi hela inaonekana imeingia benki na elea, baadaye hela inapotea na mali zimeshachukuliwa. Kwa hiyo nao tumekamata, tunao jumla yao wako watano. Lakini pia tumekamata pia na bati bandari karibu 66 ambazo zilikuwa zimeshaibiwa. Bahati mbaya hazikuweza kubebeka, ziko kituoni. Lakini watuhumiwa tumewakamata. Mmoja anaitwa Abdalla Mgeni, ni mkazi wa Njombe. Wa pili anaitwa Tadeo Kayombo, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam lakini pia Songea. Na watatu anaitwa Geoffrey Kayanda, huyu anaonekana anatoka Manyoni, Singida. Kwa hiyo bati zimeokolewa kutoka kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wametapeliwa na ziko mikononi mwa polisi. Lakini pia kama mtaona tumekamata meno ya tembo. Kulikuwa watu wanakwenda kuna nini, tutawaonyesha baadaye meno ya tembo yako haya. Maana hapa ni meno ya tembo hapa. Mawili. Haya yamekamatwa katika wilaya ya Kongwa. Hawa bado wanahujumu nyara za serikali, lakini nao pia tunao. Sambamba na hiyo bado tumekamata washtakiwa ambao walikuwa na bunduki. Bunduki mtaiona hapa. Hii ni bunduki aina ya shotgun. Inaweza kuwa inatumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu, ikiwa ni pamoja na kuwinda wanyama wetu porini, kuharibu nyara zetu za serikali na mambo mengine. Nao pia washtakiwa wapo, tunao, tunangoja, tunaendelea na uchunguzi wao. Lakini pia tumemkamata mtu mmoja tapeli. Huyu tumemkamata, alitoroka na mavazi haya kutoka kambi ya JKT Rwamkoma iliyoko Mara. Huyu anatapeli vijana mitaani akisema atawasaidia ajira. Kwa hiyo tumemkamata, tumemtia mbaroni, lakini mavazi haya alitoroka nayo kwenye kambi ya JKT, alitakiwa ayarudishe kabla ya kwenda. Na anayatumia akipita mitaani, alishatapeli shilingi 765,000 kwa mitaa. Kwa hiyo wito wetu wa kumuonyesha ni kwamba wananchi wawe wachukue tahadhari kuepuka watu wa jinsia hii, wasije wakanani wakaibiwa fedha zao wakidai kwamba wao wanatoa ajira wakati sio kweli. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wawe makini wanapokutana na vijana wa aina hii, matapeli wa aina hii. Lakini pia tuendelee kuambia kwamba uvunjaji tumeona, tumekamata vijana, tumekamata wahalifu ambao wamevunja. Mnaona flat screen hizo. Flat screen hizo ni kwa ajili ya Wamevunja maeneo mbalimbali katika jiji letu la Dodoma. Lakini pia mnaona kuna radio sabufa, hizo nazo zimeibiwa kutokana na matukio ya uvunjaji. Lakini mnaona pia waya, naziona zile waya za umeme, zile umeibiwa ni umeme wa Lea, imevunjwa huko Mvumi store, walikuwa wanapeleka Dar es Salaam ili ziende pengine wapeleke kwa supplier aendelee kuuzia serikali wakati serikali imeshanunua. Kwa nao tumekamata watu wawili, tunaendelea kuhojiana nao. Bahati mbaya hatukuwaleta leo kwa sababu za kiuchunguzi. Mnaona gongo, hizo gongo zimepatikana kwa mtu mmoja huko Kibaigwa, nako alikuwa anauza akifanya biashara, lakini gongo iko maeneo yake ya biashara. Lakini sambamba naona na pikipiki ile, nayo pikipiki ni ya wizi, nazo zimepatikana katika misako, mnaiona pikipiki aina ya Saneroji. Lakini sambamba bado tuna kete za bangi. Kete za bangi mtaziona hapa, kuna za 92, kete 92, lakini kuna 133 pia ziko hapa, nazo pia mtaziona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.